Mashambani jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima. Zanzibar yetu inazidi.
Karibu hapa, tuko shambani. Hii ni Atif Aquaponics na leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumzia kilimo kisichotumia udongo. Tutaangalia ni kwa namna gani ya kilimo hiki kimekuwa kikifanyika, namna ya maandalizi, vile vile tutaangalia kuhusiana na gharama zake. Mtu ukitaka kuanzisha kilimo hiki, kuna vitu gani ambavyo unahitaji uzingatie, ni hali gani ya hewa inastahimili kilimo hichi? Je, kwetu Zanzibar tunaweza tukafanya kilimo hiki na kikaleta matunda mazuri? Mimi huenda nisijue haya, lakini wataalamu ambao wako hapa kwa ajili ya kilimo hiki watatueleza vizuri. Mimi ni Arkam Daba, karibu sana. Hii ni Kilimo TV na niko na mtaalamu kutoka Atif Aquaponics. Karibu sana bwana. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Safi, mambo anasemaje?
Safi, karibu kabisa.
Uko vizuri?
Niko safi kabisa.
Sasa hii kamba isikukinge ili watazamaji wakuone vizuri.
Ndiyo.
Na nataka tuzungumze. Karibu kwanza utuambie wewe ni nani na hapa shambani unashughulikia nini?
Asante. Mimi kwa majina naitwa Mayunga Alois, ni bwana shamba wa Atif Aquaponics. Ni meneja mkuu wa hapa, kwa hiyo tunahakikisha kila kitu kinaenda sawa hapa. Ndio.
Nini hasa mnafanya hapa shambani kwenu?
Kikubwa tunachokifanya hapa ni kilimo, ila kilimo chetu kina utofauti ukilinganisha na vilimo vya aina nyingine, kwa maana ya kwamba tunafanya kilimo pasipo kutumia udongo. Kwa nini hatutumii udongo? Tutajuzana kwa nini hatutumii udongo, faida zake, hasara zake na mambo kadha wa kadha. Ila msingi mkubwa ni kwamba tunatumia maji kukuza miche yetu ikisaidiwa na vishikizo mbalimbali kama kokoto na makumbi ya nazi.
Sasa kabla tujaenda mbali, hapa kuna aquaponics lakini vile kuna hydroponics. Utofauti wa hivi vitu viwili, ili kabla ya kujikita huko ndani tusimchanganye mtu, ni nini hasa?
Utofauti mkubwa ni kwamba hydroponic ni kilimo kisichotumia udongo kinachotumia maji yenye mbolea, na aquaponics ni kilimo kisichotumia udongo kinachohusisha matumizi ya maji ya samaki ili uweze kukuza mimea. Kwa hiyo inamaanisha kwenye aquaponics unafuga samaki, vile vile unakuwa una shamba la mimea ambapo yale maji yatatoka kwenye bwawa la samaki yatapita katika matenki ambapo yatachujwa, kisha yataenda shambani, miche itachukua virutubisho vyake, maji yatarudi katika bwawa la samaki yakiwa masafi. Kwa hiyo ni msaidiano, samaki anausaidia mche, mche unamsaidia samaki.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kampuni yenu inajihusisha pia na ufugaji wa samaki.
Bila shaka
Kwa hiyo vyote viwili vinafanyika kwa wakati mmoja.
vyote viwili vinafanyika.
Hebu tujikite sasa hapa kwenye kilimo hiki kisichotumia udongo.
Ndio.
Ni rahisi kiasi gani kufanyika?
Ni rahisi kufanyika ikitegemeana, moja, uelewa wa mkulima; pili, upatikanaji wa matirio na mambo kadha wa kadha.
Ukisema uelewa mkulima, nini unamaanisha?
Sahihi. Moja katika vitu ambavyo huwa tunawashauri wakulima ni kwamba lazima, yaani hiyo ni lazima upate maarifa stahiki ya kile unachoenda kukifanya. Katika mradi wowote unaoenda kuufanya, jambo la msingi kwanza ni kupata maarifa. Ukishapata maarifa sasa, ndo hapo sasa mkulima unakuwa uko tayari ili kuendelea na safari iliyopo mbeleni. Kwa mfano, nataka nianzishe shamba. Kwa hiyo natakiwa nijue nahitaji kitu gani, kitu gani na kitu gani. Ardhi si swala gumu sana kwa mtu kulipata, lakini kwetu sisi ardhi yoyote tunaweza tukaitumia kwa kufanya kilimo chetu. Ukiangalia hapo chini ni mawe matupu. Kwa hiyo tunaweza tukafanya eneo lolote. Kwa hiyo lazima mkulima awe na maarifa yale kwamba naenda kufanya aina fulani ya kilimo, nitafute wataalamu sahihi waweze kunishauri kisha niweze kuingia katika kilimo. Kwa ule utayari wa mkulima kwanza ndio jambo la msingi, kwa sababu huko mbeleni utakutana na changamoto nyingi zinaweza zikakukatisha tamaa. Mimi binafsi ni mwaka wa 8 unafanya. Kwa kama hauko tayari kufanya, huwezi kufanya. Kwa sababu kuna vitu vingine vinatokea, ni ile experience yako inaweza ikatatua ile changamoto.
Changamoto.
Ndio.
Tuendelee hayo mambo mengine.
Mambo mengine ni kwamba nikishajua sasa maarifa nilionayo, jambo jingine itakuja katika shamba. Sasa shamba langu liwe vipi? Kwamba nishajua okay, aquaponics ni kilimo kinachotumia bwawa la samaki na shamba. Hydroponic inatumia maji peke yake na mbolea. Urahisi wangu mimi uko wapi? Ngoja nianze kwanza na hydroponic kwa sababu hii nikishajua mbolea inayohitajika, baadaye nitaenda kwenye samaki, kwa sababu kwenye samaki ni vitu viwili, kilimo na ufugaji wa samaki. Ufugaji wa samaki una changamoto zake, una faida zake, na kilimo kina faida zake na changamoto zake.
Na kuna chemical application hapo pia.
Kwenye hydroponic unaweza ukafanya chemical application, ila katika aquaponic huwezi ukafanya, kwa sababu kitendo nikisha spray hapa dawa, haya maji ya dawa yakadondokea katika media hiyo, nikaja nikamwagilia baadaye, Tukumbuke nishasema kwamba hayo maji yanazunguka, yatarudi kwenye bwawa la samaki, yataua samaki.
Ah,
Kwa wenzetu nchi zilizoendelea ni kwamba wanakuwa na wadudu ambao ni wanasema beneficial bacteria, wanakula wale wadudu hatarishi.
hatarishi.
Kwa hiyo kama vile mtu anavyopigwa chanjo kwamba kuna wadudu wanaingizwa ili waweze kuua wale wadudu.
Mhm. Ili waweze kula wengine.
Ehe.
Mhm.
Kwa hiyo kwenye aquaponic unatakiwa ufanye pure organic.
Mm.
Ila katika hydroponic wengi huwa wanasema sio pure organic, kwa hiyo unaweza ikacheza kwenye asilimia 80 mpaka 90 kwa pure organic.
Mm.
Kwa ili sasa usikumbane sasa na magonjwa na vitu hatarishi vikaja vikaleta madhara katika miche, mwanzoni kabisa katika msingi wako wa shamba lazima uhakikishe mazingira ya shamba yako vizuri. Unapoingia shambani kwako kuwe kuna maji ya kunawa, kuwe kuna maji ya dawa mtu anakanyaga ili kuweza kuua wale bakteria na mambo kadha wa kadha. Vingine kama tunavyoona kuna hii mitego ya njano, hii mitego inakuwa na gundi.
Mm.
Kwa hiyo kitendo cha mdudu akija hapa akigusa ananata.
Tayari. Mm.
Na hii pia inakusaidia kujua kwamba nina uvamizi wa wadudu au la.
Okay. Kwa hiyo hii pia mnaitumia kama mitego. Mnaweza kuweka ile ya kopo pia ambayo inaning'inia.
Ile ya kopo pia inakuwepo. Ehe.
Aha.
Kwa hapa tuna mitego ya aina mbili.
Okay.
Kuna huu wa blue, huu nao pia unadaka aina ya wadudu stahiki. Na kuna huu hapa pia unadaka wadudu stahiki. Kwa mfano mkulima kalima pilipili boga, matango, tungule, inatakiwa na mitego hii mingi.
Okay. Mm.
Kwa sababu kuna aina ya wadudu wanaoshambulia mazao hayo, ni rahisi sana kudakwa na mtego huu wa blue.
Mitego hiyo.
Lakini ukilima mazao ya mboga mboga, Chinese na vitu vinginevyo, utatakiwa na mtego wa aina hii.
Yes, sasa hapa kabla tujaenda mbali, kilimo hichi mfano kimefanyika ndani.
Ndio.
Ndani tunajua ni eneo ambalo liko protected vizuri kabisa, ulinzi uko 100%. Mtu akiingia pale anahitaji afanye hiyo protection yake mwenyewe mpaka aingie na nini.
Ndio.
Wadudu wanatokea wapi?
Chanzo kikubwa cha wadudu katika mashamba ya greenhouse au vitalu nyumba kwa Kiswahili ni watu.
Mm.
Usiposhindwa wewe kujicontrol na ukawa msafi katika mazingira yako, inamaanisha wewe ndo utakaoingiza wadudu humu ndani.
Wadudu. Mm.
Imagine mtu ametoka ameingia moja kwa moja, alikuwa amekaa nje kwenye miti mikubwa, inamaanisha pale atakuwa amedondokewa na wadudu. Na kingine ambacho kitasababisha wadudu waweze kuenea kwa haraka ni msimu kama huu wa joto, kwa sababu msimu wa joto mayai yanatotolewa haraka, unaweza kukuta ndani ya siku mbili siku tatu kuna wadudu wengi.
Mm.
Kwa mwanzo kabisa chanzo cha wadudu katika vitalu nyumba ni watu wenyewe wanaoingia katika kitalu nyumba.
Mm.
Chanzo cha pili ni mazingira ya ndani, usafi wa ndani uko vipi? Kwa mfano leo hii tukapunguza haya majani kwenye hii mitango tukayatupa chini hapo.
Mm-hmm.
Kitendo cha hayo majani kukaa siku moja au siku mbili inazalisha wadudu pale. Hao wadudu wakishazalishwa hapo, huwezi ukajua wadudu watakaozalishwa watakuwa na athari kwako kiasi gani.
Mm.
Wakishazalishwa hapo wadudu wakaanza kusambaa, unaweza kukuta wanaanza kula majani, wanatoboa matunda na mambo kadha wa kadha.
Okay.
Hivyo ni vyanzo viwili vya magonjwa katika kitalu nyumba.
Magonjwa. Mm-hmm.
Mkulima shambani, jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima. Zanzibar.